Unajua Harmonize mimi sijui ana shida gani jamani kwenye ubongo wake na kwenye halmashauri yake ya kichwa. Just imagine Harmonize anasema yupo tayari kuwa hata spare tire ili tu aweze kuwa na Hamisa Mobetto. Hivi Harmonize anaelewa jamani maana ya kuwa spare tire kweli? Hivi ataweza kuvumilia hayo matukio atakayopigwa? Yaani Harmonize jamani ameandika, amezungumza, ameweka wazi. Jana alizungumza, leo tena amezungumza. Yaani Harmonize sijui nini haswa kinamcheza huyu mtoto wa Kimakonde jamani. Amekuja akaandika, pengine mimi ni mkweli sana na nipo open sana, ndio maana inakuwa ni ngumu wengine kuniamini hata nikiwa na maanisha. Mbaya zaidi ni pogo hivyo. Anyways, sio nature yetu tuseme dream my friend last night and was so sweet. Utasikia kaleo asubuhi hii, afu akaweka voice ya spare tire. Jamani, yani ile nyimbo ya Matonya ile tarani tararito sijui nini ni kuwa hata spare tire. Unaona hiyo ngoma eh? Jamani, ningekuwa na sauti ya kuimba mimi ningewaimbia, yani aisee ni hatari, ila ndo hivyo. So Harmonize amesema kwamba yupo tayari kuwa hata spare tire ili awe tu na Hamisa Mobetto. Amesema amemdream rafiki yake. Na kwa nini sisi tunaunganisha dot na tunasema kwamba ni Hamisa Mobetto? Kwa sababu Harmonize before alishasema kabisa kwamba anampenda Hamisa Mobetto. Amekuwa akizungumza sio mara moja, amekuwa akizungumza sana kwenye majukwaa, amekuwa akizungumza sana na akiweka wazi kabisa kwamba sio mara moja kwamba amekuwa hakiona hivyo, unaona eh? So mimi naweza nikasema sasa tu connect dots, tuanze kuzungumza ile kiuhalisia. Utaona kabisa na utajifunza kwamba anachokizungumza huyo Hamisa Mobetto mwenyewe huyo ambaye anatajwa hapo, au anachokizungumza huyu hapo Harmonize ambaye anasema kwamba yuko tayari afanye spare tire ila ampate tu Hamisa Mobetto asimkose. Unaona kabisa kwamba I say Harmonize kama design fulani hivi amejikatia tamaa, na he is very serious, yuko serious sana Harmonize, yani anamaanisha, yani anaongea anamaanisha na wala hatanii hata kidogo. Anamaanisha kabisa kwamba yuko tayari kuwa spare tire, yupo tayari kudate na Hamisa Mobetto. So Harmonize atakuja kumpotezea bidada wetu jamani ramani. Mimi naona kabisa, yani naona kuna kitu kabisa kinaniambia huyu atakuja kumlostisha sana bidada wetu, kwa sababu Harmonize sasa hivi aambiliki, asikiki, yani nakwambia anazungumza, anasema kitu chochote ambacho anajisikia. Sasa kuna watu walikuja waka comment, lakini pia hata Mange Kimambi aliandika akasema kwamba Harmonize afute chini, achore, abandue tena ndo amchukue huyo Hamisa wa chini, lakini Hamisa huyo sasa hivi ni ngumu kabisa. Unaona alisema na tunajua ni mtu wa karibu sana wa Hamisa Mobetto Mange Kimambi. Sasa tunajua Mange Kimambi anafahamu ishu nyingi sana na vitu vingi kuhusiana na huyo Hamisa Mobetto. Kwa hiyo means anajua direct kwamba hata iweje, yani hata wabaki duniani wawili kati ya Harmonize pamoja na huyo Hamisa Mobetto, ni ngumu kabisa Hamisa Mobetto kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize. Lakini according to Juma Lokole, tunamjua mbea wa Insta huyu maarufu kabisa, tunajua alishawahi kuzungumza na akasema kabisa kwamba Harmonize na Hamisa Mobetto wana mambo yao, unaona wana mambo yao huko yanaendelea wawili. Kwa hiyo tusishangae siku yoyote kuona kitu chochote ambacho kitatokea. Unaona tusishangae yani tukaona kwamba Harmonize na Hamisa wako wote, labda Kevin akapigwa chini, tusishangae. Lakini ni ngumu Hamisa Mobetto kumpiga Kevin chini kwa sababu nataka nikusogezee sababu kabisa zilizopo na zinazoonekana. Ni ngumu kwa sababu yeye Hamisa Mobetto yuko kwa Kevin, na Kevin vile anavyomuexpoil au anavyomspoil Hamisa Mobetto, ni ngumu sana sasa hivi uanze kusema kwamba Hamisa atatoka kwa mtu ambaye anamspoili, anampa vitu anavyovitaka, alafu aende tu kwa watu wa kawaida, unaona yes, ambao ni normal tu, unaona hawamfikii hata yeye huyo Kevin wake, kwa sababu Kevin kama imagine amempa tu iPhone 15 mbili ya mama yake pamoja na Hamisa Mobetto, yani for just short of time period. Though hata naye Harmonize ashindwi, unajua hizo milioni 4 ashindi 5, kama alimuonga Kajala Renchi na akampa vitu vingi sana, akamgharamikia sana kwa muda wote waliokuwa na date, akamwekea bango ili aweze kumpata tena. Yani alifanya vitu vingi, aligharamikia, aliingia gharama ya vitu vingi. So sio ngumu tuseme kwamba Harmonize atashindwa kummiliki Hamisa Mobetto na kumhudumia. Kiukweli hashindwi, lakini direct tu unaweza kujifunza na kuona kabisa na ukajua kabisa kwamba ni kweli hiyo kitu inawezekana na sio ngumu, ashindwi kufanya hivyo. But sasa tuende mbele, turudi nyuma sasa kuzungumza ile kiuhalisia. Mimi nataka nizungumze jambo hapo, ile kiuhalisia tu, kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba sio kitu kigumu wala sio kitu ambacho yeye atakiona kama anashindwa kukifanya. No, ni kitu kinawezekana, ni kitu anaweza kabisa akakifanya. Harmonize akampa pesa ambazo atakuwa anahitaji Hamisa Mobetto na akamfanyia vile ambavyo atakuwa anahitaji. Lakini sasa utofauti utakuja kujitokeza baadaye, ndio ile kwamba yamkini kuna vitu vingine atataka kama kwenda nje, mwanaume ambaye anamkea. Sasa Harmonize kumbuka ni star, ana umaarufu kidogo, na tukumbuke tu ya kwamba kuna vitu vingine vingi ambavyo anaweza akatamani kuvifanya. Sasa vile vitu vinaweza kwa namna moja ama nyingine vikamharibia huyo bidada, tunamzungumzia Hamisa, unaona vikamharibia kwa sababu unakuta kiukweli kuna mambo mengine ambayo hataweza kumfanyia kama ambavyo Kevin alikuwa anamfanyia. Unajua Kevin alikuwa anamspoili na bado anamspoili, anamlea kama katoto kadogo, though hatujajua intention kabisa ya huyu Kevin ni nini kwa Hamisa Mobetto, lakini at least hicho kidogo ambacho tumekijua kinaweza kikaa kimesaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo yeye hapo Kevin kama mpenzi wa Hamisa Mobetto anatamani kuvifanya labda kwa Hamisa wake na vingine vingi. So tukae tu kwa kutulia, tusubiri tuone mwisho wa siku itakuwaje, nini na nini ambacho hatakifanya, na vitu vingine vingi tutazidi kujifunza kadri ambavyo muda unazidi kwenda, vitu vinakuwa taratibu tu taratibu, tunajifunza vitu vingi zaidi na tunaona vitu vingi zaidi. Na kiukweli mimi naweza nikazungumza jambo kwamba hata hapo ambapo anazungumza yeye Hamisa na kueleza kuhusiana na huyo Kevin, basi naamini kabisa ya kwamba kuna vitu vingine yeye anavizungumza na huwa anaweka wazi na kusema kwamba amesha date mara kibao Bongo, lakini hajawahi kuona mpenzi kama Kevin. Sasa ataweza kweli kumdate Harmonize? Nakumbuka kipindi cha nyuma Hamisa alikuwaga ana share kind ya mwanaume ambaye anamtamani au anamhitaji kwenye maisha yake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu ile direct kabisa kwamba anachokihitaji Hamisa Mobetto ni tofauti na yale ambayo watu wanafikiria, ambavyo mpaka Harmonize kuweka wazi na kusema kwamba yuko tayari kwa spare tire. Hivi is it really kwamba Hamisa anaweza akakubali tena mtu ameweka public jamani? Si anaweza akakugeuka ghafla. Ila sijui, tuone.